Nishukuru kwa kupata nafasi ya kukutana na mwenyekiti mpya wa chama cha ACT Wazalendo. Kufuatia ombi lake, alituma maombi ya kutaka kuonana na mimi kwa madhumuni ya kuja kujitambulisha kama mwenyekiti mpya wa chama cha ACT Wazalendo. Na baada ya kupokea ombi lake nikampa nafasi ya kuja, na amekuja pamoja na kujitambulisha kwa sababu ni mtu ambaye tunajuana, lakini amekuja kujitambulisha rasmi. Baadaye tukazungumza mambo yanayohusu mustakabali wa nchi yetu. Kwa hivyo kwa ufupi tumekuwa na mazungumzo mazuri yenye mwelekeo mzuri wa kuendeleza serikali ya umoja wa kitaifa, lakini vile vile kuangalia mustakabali mpana wa nchi yetu kwa ujumla.
Asante sana. Kwanza naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa kunikubalia kuja kuonana naye. Hatua moja ya kwanza iliyonileta ni kwamba tangu kuchaguliwa kwa mwenyekiti wa chama taifa wa ACT Wazalendo sijapata kujitambulisha kwake. Kwa hivyo nilikuja rasmi kwamba najitambulisha kwa Rais wa Zanzibar kama ni mwenyekiti wa chama taifa. Lakini kwa sababu tumekutana na Mheshimiwa Rais, mara nyingi amekuwa akisema kwamba wenzangu, njoni tuzungumze, tuongee, badala ya kubishana kwenye majukwaa na kutupiana maneno. Sasa tangu hapo tunajua kwamba kuna maridhiano. Sasa hii nafasi aliyoisema ya kwamba njoni, basi ndipo kuja kujitambulisha. Tumenong'ona mengi yanayohusu maridhiano ya nchi hii na mustakabali mwema wa kuendesha nchi hii pamoja, na tumemwelewa kwa nini yale mengine ambao pengine kwa sababu ya kujua watu hawajui liko lipi, katueleza hali iko hivi na nia nzuri tunayo, na inshallah kwa dhamira ya kujenga nchi yetu tutayatekeleza kwa mujibu alivyoacha marehemu, isipokuwa kuna hatua nyingi zinazohitaji kufanywa kabla kuchukua hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu. Tunamshukuru na tutawaeleza wanachama wetu ukweli ukoje katika swala hili la maridhiano. Asante sana.
Katika nong'ono hizi ambazo mmenong'ona, tutarajie kwamba kule kurushiana vijembe ambako kumeanza upya kutasita au?
Nategemea havitokuwepo, kwa sababu hata ukiona vijembe vilikuja ilikuwa ni wasiwasi wa kibinadamu, mbona hakuna kitu? Na hiyo ndio pressure huwa sisi kama wanasiasa tunaopata kwa wafuasi wetu, kwamba lakini babu, mbona miaka miwili imepita sasa hatuoni kitu? Sasa kitu kipo na mambo yanaendelea vizuri, isipokuwa mambo ni kijaluba, si kila kitu kinaelezwa hadharani kabla hakijasimama. Tunaomba wanachama wetu wafahamu hivyo kwamba mimi mwenyekiti wao nimehakikishiwa na Mheshimiwa Rais kwamba hakuna tatizo la yale ambao amekubaliana na marehemu Maalim Seif, kwa sababu ni nia ya kujenga nchi yetu. Inshallah kwa uwezo wa Mungu atatuwezesha, tutatekeleza kabla uchaguzi wa 2025, mambo yatakuwa baridi murwa.